We see the introduction of the Spirit of God. Utangulizi wa Roho Mtakatifu tunaona in the second verse of this chapter.
Na utambulisho wa Roho Mtakatifu
So in the verse 1 of this chapter, mstari wa kwanza wa hii sura, it introduces God.
ulikuwa unamtambulisha Mungu.
It introduces God as Jehovah Elohim.
Ulikuwa unamtambulisha Mungu kama Jehova Elohim,
That is God, the God Father, God the Son, and the God the Spirit.
ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
So it introduces about the presence of God.
Kwa hiyo ilitambulisha uwepo wa Mungu
Before transformation came to take place,
kabla ya kugeuzwa kujatokea kwenye ile eneo.
in the third verse.
Katika mstari wa tatu.
So the third verse of this chapter, it is not talking about the transformation that will happen.
Katika mstari wa tatu wa hii ulianza kuzungumzia kwa habari ya badiliko lililotokea.
But in the verse 1, we see the introduction of God.
Katika mstari wa kwanza tumeona mwanzo wa Mungu.
So God is introduced.
Mungu alikuwa anatoa utambulisho.
We see about the presence of God before transformation.
Tuliona uwepo wa Bwana kabla ya mabadiliko.
And I want to tell you tonight that you cannot be transformed.
Nataka nikwambie jioni leo, hautabadilishwa,
You cannot make it into another person unless the presence of God is introduced in your life.
hautakuwa mtu mwingine tena mpaka uwepo wa Mungu utambulishwe juu ya maisha yako.
So you need to feel the presence of God for you to be transformed, for you to be renewed, for you to become somebody else.
Kwa hiyo unahitaji uwepo wa Mungu ili ugeuzwe, ili kufanywa mpya, ili uwe kitu kingine.
The first thing that you need is the presence of God.
Kitu cha kwanza ambacho unahitaji, unahitaji uwepo wa Bwana.
You need to feel the presence of God.
Unahitaji uwepo wa Bwana.
Come to your neighbor and tell my neighbor, you need the presence of God.
Geuka kwa jirani yako, mwambie jirani, unahitaji uwepo wa Bwana.
You need the presence of God.
Unahitaji uwepo wa Bwana.
You cannot do anything unless God introduces himself to you.
Hautafanya kitu chochote mpaka uwepo wa Bwana ujitambulishe.
You need the presence of God.
Unahitaji uwepo wa Bwana.
You need the presence of God.
Unahitaji uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And we have three dimensions of the presence of God. We have three dimensions
Kwa hiyo tuna viwango vitatu vya uwepo wa Bwana.
of the presence of God. And the first dimension is the omnipresence dimension,
Kiwango cha kwanza kinaitwa omnipresent,
which is meaning that God is everywhere at every time.
kwamba inamaanisha kwamba Mungu yuko kila mahali na wakati
Every time.
na kila wakati.
God is everywhere at every time.
Yuko mahali kote na kwa majira hayo yote.
And this is the first dimension of the presence of God.
Na hiyo ni sehemu ya kwanza ya mtembeo wa Mungu.
This presence has no meaning in your life.
Na hiyo na huo uwepo unatembea juu ya maisha yako.
Has no meaning in your life. Has no meaning.
Haina maana juu ya maisha yako.
Because even demons knows about it.
Hata mapepo anatembea nayo na anatetemeka kabisa.
And they tremble. They tremble about the presence of God.
Anatetemeka kabisa kwenye uwepo wa Bwana.
The book of Psalms, chapter 137,
Zaburi 1 mstari wa
139 of the book of Psalms, 139, verse 39, verse 7 to verse 12. Verse 7 to verse 12.
8.
It talks about the omnipresence dimension of the presence of God.
Inazungumzia uwepo wa Bwana.
This is the first dimension.